Please go and tell William, this is not the way to run a country. You can't bring contractors. Today is when? Saturday. Friday. When were they in Mali? On Tuesday. On Wednesday. Wednesday, matinga yote yalikuwa pale. Me, I didn't know barabara ya kuja kwa Pastor Ezekiel's parents, mother-in-law, inapitia hapo. So tukapitia. Mahali wali launch on Wednesday. Hakuna tractor ama any sign kwamba kuna president alikuja hapo na contractor aka launch. You cannot do that. You can't cheat a whole nation. If there's a contractor on site, that contractor should be continuing. Of course, they'll come and say, oh, we are going to mobilize and whatever. But as a president, you should not have allowed that. To go and launch a non-existing contract. Perhaps it's not even in the budget. Ni kupatia watu tu, kupumbaza watu. Kwa hivyo mambo haya ni ya ajabu. Haya ya William Ruto na kudanganya Wakenya imeweka world record. You cannot launch today and tomorrow hakuna matrakta. Imeenda. Hapana. Hapana. So the point I was going to make anyway, as we speak, young people are registering as voters. Do you know Kenyans are being transferred? If you vote, Mheshimiwa, in Kilifi North, unapata mtu ametransferiwa kupelekwa Meru na hajui, hajaulizwa. Massive transfer. This is what happened in 2022 kwa njia moja ya kumwibia Raila na mimi na Martha Karua kura. 1 million Kenyans were transferred. Mtu anakwenda kupiga kura Rusinga Island, anaenda anapata hakuna jina, jina yake imeandikwa Changamwe. So this is not going to be acceptable. We are compiling all the data. And if need be, we'll take this matter to court. It's not right. Kenya cannot be any other country, munaona, in the region. Kenya has come of age. This is why unaona vijana wetu wenyewe wamekuwa motisha kwa vijana wote duniani in defense of their rights. You, Senator Maanzo and Mheshimiwa Mbaya, as far as I'm concerned, you serve in a parliament which was impeached. So you are illegitimate. All right? So, but all the same, an opportunity has arisen to correct all these things. Kwa hivyo watu hawache kujidanganya, kuandika, oh, because I just received a message, for example, somebody ajiita Mutai, somebody anasema now because amepiga picha ya Ruto na Governor Junior Maanzo hukuonekana hapo walking, wanasema it's a matter of time Kalonzo ataenda kujiunga na Ruto. Ai, Owen Baya, please tell your boss to wait and you find me, my name and everything on the ballot, and we will defeat him. We will defeat William Ruto in a nice way. It's not a we are not even going to sweat because the country has decided they want a change of government. This is the revolution time. Ndio tunasema tukomboe nchi. Hii ni wakati wa kukomboa nchi kulingana na vile watoto wetu wali.
Ya kwamba jana kulikuwa sinema kubwa sana hapa Makueni juzi. Sinema kubwa sana. Unaona pale umepata barabara imewekwa kidogo. Hiyo kidogo umeona imewekwa karibu miaka 6. Ikakuja ikakuwa launch jana, matingatinga ilikuwa pale. Watu kukakuwa sherehe kubwa. Wakasema fire si fire. Sasa leo hakuna tingatinga yoyote, ni kibao tu peke yake. Sasa ni jivu si jivu? Ni jivu si jivu? Si ni jivu? Sasa fire imeenda. Jana mimi juzi sikuwa nimepanga kuja Makueni sababu sikukaribishwa na sikutaka kufurugana na rais. Lakini asubuhi sana nikapigiwa simu. Nikaambiwa pale kwa Mheshimiwa Nzambia kuna watu wameingizwa wengi sana. Na mtu tu akisema one time, iko jeshi iko hapo, unashikwa, unaingizwa kwa msitu, unapigwa teke sehemu yako ya siri. Tukapeleka mtu mmoja hata amepelekwa Sultan hospitali. Niko na hiyo ushahidi. Hiyo ni kudhulumu binadamu kwa haki yake, na tena ni extrajudicial. Sababu kama umekosea, kama one time ni criminal offense, wewe pelekwa kotini. Mimi na kina Omari tutakuja kutetea.
Mimi na Omari tumefanya makesi mengi sana pamoja ya human rights na hiyo timu yake. Kwa hivyo hiyo ikakuwa hapo hapa Emali ikakuwa vita nyingi wote. Nikaambiwa wenye wote wanafika wanafukuzwa. Na hiko mtu pahali hiyo usiku alikuwa anapeana pesa. Nilifurahi sana Kansela Kana alituma watu hapo, hiyo pesa wakanyang'anywa, hiyo kageti ikavunjwa, ikakuliwa na wananchi. Na ikasemekana saa ingine ni furaha kubwa sana kuimbia mwizi. Sasa nikapigia mbunge wa Makueni, Susan, nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko Nairobi. Na nikajaribu Zambia, mbunge wa Kilome, uko wapi nyinyi amkeni? Mimi na Susan tutaenda wote. Wewe Zambia na Mutula tafadhali mshughulike pande hiyo ingine. Nikaenda wote. Nilikuwa na hasira nyingi sana. Nikangoja huyo rais wako. Alipofika nikazuiwa kidogo kuingia pale kwa unafanya hilo mjengo, na kuna wakati kwa nimesimamisha hiyo mjengo hata bunge nikalete swali. Ilikuwa imejengwa vibaya. Ilibidi ianzishwe tena upya, maana ile nyumba ingekuwa imejengwa hapo ingeanguka. Sasa tukakuwa pale. Nikauliza maswali ndio nione hii uongo yake vile inawekangwa hiyo sinema. Ujue madirector wawili wa sinema walikuwa Director Mutuse na Director Mutua, na actor ni rais mwenyewe. Ona ile sinema iko hapa. Hakuna tikatika, hakuna barabara inatengenezwa. Ukirudi Nairobi umwambie tafadhali, alipoondoka contractor aliondoka. Na hiyo sio mara ya kwanza. Nikija hapa Mheshimiwa Kalonzo, kabla sijafika tu Emali, kuna ajali mbaya sana imefanyika pale. Pick up na Prado, na ni watu wetu hapa Makueni, kwisha wote. Ikakuwa mlolongo kubwa ya magari pande hii, pande ile ingine, polisi wakafika, watu wamekufa. Hii barabara ilikuwa imepeanwa kwa American government wakati wa Uhuru Kenyatta. Dual carriage. Ona sasa. Na wewe unaenda Mombasa na gari karibu kila wakati, saa ile uendi na ndege. Hiyo ndio ajira ya Pastor Ezekiel na Wakenya wengi. Tafadhali pale barabara iwekwe dual carriage. Americans wako tayari, mbona mnangoja? Mna tena mnarudi China na Amerika wako tayari. Nikauliza mambo ya Thwake Dam. Unajua Rais Ruto alipochukua kulikuwa bilioni 5 ya Thwake Dam ikatolewa. Nikapiga kelele, imesimama kwa miaka 3. Ikasemekana kwanza tusafishe mto Nairobi. Alikuwa akisema pale juzi anaringa mto iko sawa. Nikamwambia hapana, mto si sawa. Kwa hivyo pia ukimuona umwambie ile mto bado ni chafu sana. Pale pia wale wa contractor ile siku waliondoka, hata hao waliondoka ya kusafisha mto. Unajua hana habari hiyo, bado hakuna. Sasa Thwake Dam imekwama. Kuna mahali kuna oil spillage hapa, namalizia. Oil spillage hapa, watu wamekufa. Pale Thange watu wanakufa. Jaribu jana nikajaribu kumueleza, nikaona hata ielewi hiyo maneno. Akaniuliza ni mawaziri gani mmepeleka kotini? Tumepeleka Duale na tumepeleka wa environment. Akasema atatuma Duale, nikamwambia maliza kesi haraka, watu wafidiwe, watafute matibabu. Unajua niambia nini? Waende wanunue SHA. Sasa nikaona sitaendelea mbele ya hapo. Tukaenda kwa kiwanja. Unajua hiyo nyumba tukakuwa briefed. Hiyo nyumba affordable house 4.5 million. Makueni kweli shamba ya serikali 4.5 million Nairobi. Hii ya hapa ati kununua ile official brief 48,000 per month kule mtu atanunua. With the poverty Kenyans have, hata mshahara ya 48,000 ni adimu sana hapa Makueni. Kufika kwa wananchi, unajua alisema nini? Alisema kwa mama mboga hiyo nyumba ni 3,000. Hala, nikashangaa sasa hii ni mambo gani? Akaniita nikamrudia ile maneno amefanya commitment. Kurudia ile maneno amefanya commitment, akaniambia sasa wewe bwana Maanzo, sasa si useme two term. Nikamwambia hapana, siwezi sema two term, na mimi nikaondoka kwa ile mkutano. Kwa hivyo tafadhali mwambie Makueni ile kazi amekuja kufanya hakuna. Ni kweli si kweli? Ni jivu si jivu? Ni jivu si jivu? Asanteni sana rafiki yangu Owen Baya. Nafikiri sasa utapeleka.